Ikiwa leo ndio siku ya mwisho ya siku 16 za hamasisho kuhusu dhuluma za kijinsia, makasisi wa kaunti ya Nyamira nao ndio wameongeza sauti yao kwenye suala hilo, kama anavyotuarifu Duncan Bundi.
Hapa katika kaunti ya Nyamira tunaungana na baadhi ya maaskofu katika kaunti hii ya Nyamira ili nao watueleze wao wanahisi kwamba hizi changamoto zinatokana na nini na pengine ni kipi ambacho kinafaa kufanywa ili kuona kwamba changamoto za dhuluma za kijinsia zinaweza kukabiliwa kikamilifu.
Tungependa kusema ya kwamba kama kanisa, wakati umefika wachungaji wote tukaweze kuinuka, tukaweze kuanza kufundisha katika mikutano yetu, tuambie wale ambao wanadhulumiwa ya kwamba wasinyamaze, kwa sababu tumekuja kugundua ya kwamba kuna wanaume wanapiwa na wake zao kule nyumbani na hawasemi. Kwa hivyo wanaumia katika hali ya kisaikolojia.
Unapata ya kwamba wanaume na wanawake wale ambao wako katika ndoa wanadhulumiana. Kama ni mume anampiga mke wake na anamwambia ya kwamba nisisikie ya kwamba unaenda kutangaza pale nje ya kwamba nimekupiga. Ha? Kama ni mwanaume amepigwa na mke wake na yeye akienda kule nje anasema ya kwamba nilienda kwa bafu kuoga nikateleza nikajigonga hapa, lakini aligongwa na mwiko. So mambo haya ya kuanza juzi, yalianza kitambo. Ni vile tamaduni zetu na hali zetu zimekuwa wakificha mambo haya chini ya meza.
Cases ni nyingi zinatokea, lakini matokeo au mwelekeo wake vile kesi kinamalizika hatuoni kama ni sawa. Kwa hivyo na vitu vingine vinatendeka na kangaroo courts zinatengenezwa na malipo yanafanywa yasiyokuwa na mwelekeo, na kesi kinaisha hivyo na watu wameturumiwa.
Watu wetu hata wakati tunapitia kipindi kigumu cha mambo ya ushuru, mambo ya economic hardships ambao watu wanapitia pale nyumbani, kujinyonga na kupiga watu sio suluhisho. Watu tuna ushauri kwa tuna wachungaji wetu wamesoma mambo ya kushauri watu. Hata kuna maaskari ambao wako pale wamewekwa ya kwamba wakapata kushauri watu. Kwa hivyo kabla mtu hujajinyonga ama watu kupiga watu wengine, tafadhali seek for the second thought. Go to the people who are professional, come to church, come to pastors, they can give direction, spiritual direction.
Naam, hao ni baadhi ya viongozi wa makanisa katika kaunti hii ya Nyamira wakizungumzia tu swala hili na kusema kwamba ni swala ambalo limekuwa kwa muda na ambalo limefichwa kutokana na mila na tamaduni. Kwa sasa wakiomba kwamba washirika na wananchi waweze kutoka na kuzungumzia swala hili iwapo wanadhulumiwa kwa njia yoyote ile. La mno wakiomba kwamba serikali iweze kupiga jeki juhudi mbalimbali za kuona kwamba jambo hili linafaa kusuluhishwa. Kutoka kaunti hii ya Nyamira, langu jina ni Duncan Bundi.
Kaunti.